Kama dakika ya 8 hivi ama ya 5 ikatokea nafasi nyingine, ilipigwa cross ndani ya box, Kanuti akapiga header. Alikuwa ni yeye na golikipa kutoka upande wa kulia.
Ndio.
Hakuchagua engo vizuri, mpira ukaenda kwenye mikono ya Diarra. Kama ungeweka upande wa kushoto ama kulia, tungezungumza mengine.
Ndio.
Dakika ya 10 ilikuwa ni shambulizi la kona. Yanga wakaokoa, ukarudishwa mpira tena ndani ya boksi. Inonga kaenda hewani, akapiga header. Kanuti alikuwa yeye na goli. Akapiga pembeni kidogo ya goli. Ina maana angekuwa na target ingeweza kuwa goli. Dakika ya 12 Simba wanakuja kupata penalti, Simba wanakuja kusababisha ile penalti, ina maana Hussein Kazi.
Ndio.
Kwa ina maana zile nafasi tatu za mwanzo zingetumika, singekuwa 3-0 hadi wakati huo.
Ndio.
Lakini umeshindwa kutumia nafasi, wenzako wanakufundisha. Wanakuambia tunaenda kukufunga wewe. Wanaenda kwa usahihi kabisa. Hebu angalia Israel Mwenda alikuwa na ule mpira yeye, akampasia Hussein Kazi. Hussein Kazi yani kwanza alianza Hussein Kazi alikuwa na mpira akampasia Mwenda, Mwenda akamrudishia Hussein Kazi kule pembeni.
Babacar Sarr.
Yes, Hussein Kazi nazungumzia ile movement mpaka ikasababisha ile penalty. Hussein
Ya Babacar Sarr ndo alitoa pasi
Ni Babacar Sarr yule ndo alitoa pasi ya mwisho kwa Hussein
kwa
kwa Hussein
Kazi.
Hussein.
Kazi.
Yes.
Sasa muone Hussein Kazi wakati anataka kupiga ule mpira, Azizi alishamuona huyu bwana mdogo hajawaka bado na hana uzoefu wa kucheza hizi mechi yake ya kwanza hii.
Namfuata huyu.
Mimi namfuata huyu. Kwa hiyo Hussein Kazi akana mawazo mawili mawili.
Huyu Azizi huyu.
Yes, yani huyu ni Aziz Ki, nitoe pasi nifanye nini? Wakati anataka kutoa pasi, Azizi ameshauchukua mpira. Ameingia ndani ya box, akamsubiri. Akasema wewe njoo, akamsubiri. Lakini Hussein Kazi hakufikiria kitu kimoja kwamba golikipa Ayubu ameshabana goli. Na kama itoshi kuna watu wengine wawili akiwepo Che Malone wanakuja kwenye njia yangu. Kwa hiyo kama nitatulia inawezekana hawa wakasaidia. Sasa kwa akili ya haraka haraka, hata ungekuwa ni wewe, yule ni mchezaji bado kijana, akawa anajua bana, huyu mbona kama ananisubiri nicheze mpira, akaenda kumfanyia ile faulo. Ni kitu cha kawaida kwangu mimi, huwezi kumlaumu kabisa yule bwana mdogo. Mechi yake ya kwanza anasababisha penalty. Angalia goli la pili. Amemzungumza vizuri sana Choni hapa. Nzengeli aliona kabisa wa Simba, mimi naenda nakaribia box lao, alikuwa pembeni kule. Akaona kabisa ngoja niwadanganye kama narudi, akapiga back pass kwa Aucho. Aucho wakati anachukua ule mpira alikuwa anajua tayari anauweka wapi, kwa sababu Joseph Guede alishamuonyesha, alikuwa anamuonyesha kabisa weka hapa nyuma.
Na mimi nitaingia hapa.
Kuna gepu. Kwa sababu gani? Che Malone alikuwa upande wake wa kulia. Hafu angalia kuna mtu mmoja alikuwa na mark Aziz Ki. Kulikuwa na watu wachezaji watano kama wa Simba. Halafu mtu ambaye alikuwa karibu naye ni Mohamed Hussein. Mohamed Hussein alikuwa ameshasinzia, alikuwa haamini kama yule Aucho anaweza kaona ule, yani ile nafasi ya pale nyuma ikapigwa long ball inaanguka nyuma yao.
Atapiga pasi ile.
Guede kwa utulivu mkubwa anakuwa mtu wa kwanza yeye kwenda kushinda lile pambano, anaweka mpira nyavuni. Kwa ukiangalia Simba inafungwa magoli ambayo yanafanana. Lile goli mimi nalifananisha na goli ambalo lilifungwa na Singida Fountain na Yefu.
Ndio.
Yefu.
Yes, linafanana vile vile.
Ndio, ndio.
Nalifananisha na goli ambalo lilifungwa na Al Ahly katika michuano ya klabu bingwa Afrika hapa.
Mm.
Yaani ni magoli ambayo yanatengenezwa kwa staili moja, makosa ya ulinzi ni yale yale.